Ama hakika ukistaajabu ya Musa basi unaweza kuyaona yale ambayo anayafanya Firauni. Saa 7 mchana siku ya leo tarehe 24, siku moja kabla ya kwenda kula mpunga ule wa Krismasi, tunashuhudia klabu ya Simba Sports Club ikimtambulisha aliyewahi kuwa mchezaji wa Young Africans akitokea Geita Gold, Saido Ntibazonkiza, Godfather wa Bujumbura, akitambulishwa katika klabu ya Simba Sports Club. Mimi naitwa Latifa, niko na Wivin Train Mpenja TV, tunazungumza michezo. Niko hapa na Michael Hyera kwa ajili ya kuzungumza naye mengi kweli kweli. Anamfahamu vipi Saido Ntibazonkiza, nini anakwenda kuongeza ndani ya klabu ya Simba? Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa Silent Ocean, Simba wa Bahari. Anasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki. Ndani ya siku chache mizigo yako inakuwa imefika, bila kusahau K4S Security. Hawa bana ni mabingwa kweli kweli wa ulinzi nchini Tanzania, bila kuwasahau Johnson Trader wanauza vifaa bora sana vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama, mkabala kabisa na kile kituo cha Buguruni Chama. Michael Hyera, taarifa za Saido Ntibazonkiza kutambulishwa ndani ya klabu ya Simba Sports Club zimekufikia?
Ya, nimezipata. Ilianza kama tetesi, ukiangalia almost wiki mbili tatu hivi kumekuwa na tetesi za Saido kuhitajika na Simba, lakini mwisho wa siku imekuwa confirmed kwamba Simba amemtambulisha rasmi kama ni mchezaji wao, na ndio dirisha dogo la usajili limekuja kwa kishindo. Tulijua haiwezi kutokea, lakini mwisho wa siku imetokea na tetesi imekamilika.
Kuna vitu vingi sana ambavyo Saido anavifanya tunafahamu akiwa ndani ya uwanja. Kitu gani extra anakwenda kukiongeza katika kikosi cha Simba kwa namna ambavyo kikosi kipo sasa hivi?
Ya, kwa upande wa Simba, Saido ni mmoja kati ya wachezaji ambao nafikiri anaingia kwenye kikosi na kuweza kuchallenge pale ambapo atakuwa anahitaji kufanya hivyo. Kwa maana unamtaja kwanza Saido Ntibazonkiza katika karia yake, jinsi ambavyo amepita, ni mchezaji ambaye amepita kwenye sehemu nyingi, ana uzoefu wa kiasi kikubwa na amepita kwenye maeneo ambayo inawezekana kwa wachezaji ambao wapo ndani ya kikosi cha Simba, yeye ndio mchezaji ambaye atakuwa na profile kubwa zaidi, kwa sababu kucheza Ufaransa, kucheza bara Ulaya, alirudi Tanzania, amecheza Vitalo ya kwao Burundi. Tanzania hapa alivyokuja, alikuja kujiunga na Yanga Afrika kama nakumbuka vizuri. Lakini unajua kile ambacho alikifanya akiwa na Yanga, miongoni mwa wachezaji ambao wakati anaondoka yeye na Mayele ndo ambao alikuwa amehusika kwenye magoli mengi zaidi akiwa na Yanga. Lakini kwa mambo ya ndani ya klabu akaondoka akiwa na idadi hiyo ya assist na idadi ya magoli ambayo alikuwa amepata akiwa na Yanga Afrika. Lakini ameenda Geita Gold, unaona jinsi ambavyo pia amefanya kitu kikubwa katika msimu huu kwenye mechi ambazo amecheza. Kumbuka Saido wa kwanza amecheza awali, alianzia katikati wakati ambao ligi imeshaanza, lakini namba zake ukiangalia zinashawishi, zinakuonyesha ni mtu wa aina gani. Katika michezo ambayo amecheza akiwa na Geita Gold kabla ya kupata ile kadi nyekundu ambayo alipata kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa, Saido amehusika kwenye magoli 10 ambayo ameyafunga Geita Gold. Na hii ni timu ya mid table, unahitaji timu ya level ya kati kwa maana Geita Gold, lakini amehusika kwenye magoli 10 kwa maana ya kufunga na kuassist. Unaweza kanaona kwamba ameassist magoli 6, yeye mwenyewe amefunga magoli 4. Angalia pia jinsi ambavyo Geita Gold walikuwa wanacheza kwa uhuru zaidi wakiwa na Saido Ntibazonkiza ndani ya kiwanja. Saido akiwa ndani ya uwanja anaweza akakuofa vitu vingi. Uwezo wa kwake wa kudribble, yani kutoka na mpira kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wale wanaita ni wachezaji ambao ni ball carriers. Unaweza ukatoa mpira kwenye eneo lenu mnalozuia kwenda kwenye eneo la kushambulia. Ana uwezo huo wa kufanya hivyo. Saido pia ni mchezaji ambaye anaweza akakupa faida kwenye eneo la 14 ya uwanja, kwa maana eneo la ubunifu. Hapo ndipo eneo ambalo nataja kwamba zitatoka assist, zitatoka nafasi za kutengeneza kwa maana ya chance creation, zitatokea hapo. Ubunifu kwa ujumla wa mpira miguu unatokea kwenye eneo la 14. Ni eneo ambalo Saido Ntibazonkiza anaweza kulicheza kwa ufanisi mkubwa, kwa sababu ametuonesha akifanya hivi akiwa na Yanga, ametuonesha akifanya hivi akiwa na timu ya taifa ya Intamba Mu Rugamba kwa maana ya Burundi, ametuonesha pia akiwa na timu ya mid table kwa maana ya Geita Gold. Kwa hiyo ni eneo ambalo Saido Ntibazonkiza unaweza kusema anatosha na anaweza kufanya kazi kwa uzuri akiwa kwenye eneo hili, kwa sababu namba kwenye maeneo yote ambayo amepita zinaweza kuonesha kama amefanya hicho kitu ambacho ni kizuri kwa upande wa kwake. Lakini pia kwenye engo nyingine ukiachilia mbali nafasi ambayo anacheza, Saido pia ni mchezaji ambaye ukitoa eneo la katikati kwa maana ya nyuma ya mshambuliaji wa mwisho ambalo anaweza akacheza, Saido pia ni mchezaji ambaye anaweza akatokea pembeni na akakupa kitu kizuri, kwa maana unaweza ukampa nafasi ya kucheza kama winga akakupa kitu kizuri, ukampa nafasi ya kusimama kama force number 9 akakupa kitu kizuri. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ukitoa maeneo ya kujilinda kwenye uwanja katika mgawanyo wake, kwamba ukitoa kuanzia midfield number 6 Kurudi kuchini kwa defenders na goalkeeper, kuanzia nafasi ya namba 7, 8, 9, 10, 11 zote Saido anaweza akacheza na akakupa kitu ambacho kitakuwa ni kizuri. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye unaweza kumuona ni kama unasafiri na package ambayo imekamilika. Unaweza kutoka naye sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ikatokea yoyote kati ya wale ambao wanacheza kwenye eneo la ushambuliaji akaumia, Saido upo naye, mwambie ingia pale utafanya kitu kizuri. Kwa hiyo kwenye maeneo ya ushambuliaji Saido ni mtu ambaye anakupa kitu kizuri na anakupa vitu vyote ambavyo vinatakiwa kuwepo kwenye ile eneo ambalo Saido anaenda kucheza akiwa na klabu ya Simba. Kwa hiyo kwenye namba zake unaweza kuona kwamba amefanya vizuri, lakini pia mchango kwake ambao ameutoa kwenye maeneo mengine ambayo amepita umekuwa ni mkubwa. Lakini kwenye issue pia ya uzoefu, Saido sio mchezaji ambaye unaweza kumchukulia kirahisi rahisi, kwa sababu kwa engo ya uzoefu sasa hivi ukiangalia utanipigia hesabu, amezaliwa Mei 1, 1987. Si utahesabu vidole kupata namba zake sasa hivi na miaka mingapi au la, lakini angalia jinsi ambavyo anaweka uwanjani. Ukimwangalia Saido ambaye amecheza akiwa na Geita Gold na Saido ambaye alikuwa anacheza na Yanga ni Saido wawili tofauti. Saido ambaye alikuwa anacheza na Yanga wakati ule ulikuwa ukimpa kwa dakika 60 unaona work rate yake inapungua, lakini Saido wa Geita Gold unampa dakika 90 na anakupa kitu kizuri. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye licha kwa umri wake anajua umesogea, lakini ameenda kujijenga, fiziki yake imeonekana kuimarika. Anaweza akaimili kucheza dakika zaidi ya 60 ambazo alikuwa anacheza kwenye msimu ambao alikuwa na Yanga. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba anapata, kama atapata game time, unaweza kuona anaweza kuhimili mechi yote kwa dakika 90 na anaweza kucheza viwanja vyote akiwa na Geita Gold. Geita watumii uwanja wa Dar es Salaam kama uwanja wa nyumbani. Geita amekuja Dar kucheza dhidi ya Simba Sports Club, Saido akwepo. Hizo assist ambazo amezipata huko kwenye viwanja vya mkoani. Viwanja ambavyo unasema kwamba sio rahisi kucheza kwa mchezaji kama yeye kwa kaliba yake na kwa mazingira ambayo amepitia. Lakini amekupa haya magoli 10 kwa maana ya kuhusika nayo akiwa kwenye viwanja hivyo vya mkoani. Hakuna assist ambayo ametoa akiwa Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba Simba wataenda kupata faida pia kwamba watakapoenda kwenye viwanja vya mkoani wanaye mtu pale ambaye anaenda kucheza. Lakini kingine, Simba namba 10 wao ambaye anamtegemea sana ni Clatous Chota Chama.
Na hapo ndio ambapo nilikuwa nataka nikuulize, ushindani utaenda kuwa kwa namna gani? Nani ambaye ataenda kushinda hiyo battle?
Chama kwangu mimi ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana vitu vingi sana ambavyo wanakupa kwenye ile eneo, na ni mchezaji ambaye kwenye namba 10 of course utampa heshima yake kwa kile ambacho amekifanya. Lakini mwanzoni kama unakumbuka nilikwambia kwamba Saido ni mchezaji ambaye yeye anaweza akaswitch kutoka kwenye ile eneo la namba 10 kwenda kwenye maeneo ya pembeni. Angalia kwenye maeneo ya pembeni mwa uwanja jinsi ambavyo watu wanaingia na kutoka. Kwa mfano sasa hivi mwalimu anamtumia Boko pamoja na Pili kwenye eneo la ushambuliaji. Yes, kwa hiyo kama Saido naye anaingia, anaweza akasema sasa na mimi naitaka hiyo nafasi, kwamba kama kuna uwezekano wa kufanya rotation hapa katikati, na mimi pia niwepo kwenye hiyo list ya watu ambao wanaweza kuwepo kwenye ile eneo la ushambuliaji, kwamba ikatokea mimi natokea pembe moja, Pili atokee pembe moja, Boko akae katikati. Unaweza kuona kuna watali wa Sako labda na Okra kuwa kwenye hatihati ya kukosa nafasi kwenye klabu ya Simba. Lakini pia kama mwalimu ataamua kumtumia kama backup ya Chama, kwa sababu angalia kwenye mechi ambazo Chama amekosekana uwanjani, jinsi ambavyo Simba na struggle, wanapata wakati mgumu sana kuweza kuifungua ngome ya timu pinzani. Sasa ukiwa na Saido atakupa hiyo faida kwamba no Chama no problem, kwamba Chama akiwa hayupo Saido yupo pale. Kwa hiyo unaweza kuona kuna faida ambayo Simba Sports wataipata. Lakini angalia pia Simba jinsi ambavyo anacheza. Narudi sasa kwenye falsafa ya kiuchezaji ya timu. Falsafa ya kiuchezaji wa timu ya Simba inategemea zaidi kucheza mpira wa pasi na inategemea zaidi itengeneze nafasi nyingi iweze kufunga. Ndio maana hata sasa hivi ukiangalia Simba Sports Club ndio klabu ambayo inaongoza kwa kufunga magoli mengi kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, japo waongozi ligi, lakini wao wanafunga magoli mengi zaidi. Lakini achilia mbali kufunga magoli, kwenye issue ya ku create chances, Simba ndio klabu ambayo inaongoza kwa kutengeneza nafasi nyingi zaidi. Simba ndio klabu ambayo inapiga pasi sana ikiwa kwenye kiwanja. Kwa hiyo uwepo wa Saido kwa sababu ya aina mpira ambao anaocheza anakupa faida kwenye maeneo hayo pia, kwamba ataweza kutoa faida kwenye kupiga pasi, kwenye kutengeneza nafasi, kwenye kuona pia timu ina link up vizuri kutoka kwenye eneo la kujizuia kwenda kwenye eneo la kushambulia. Kwa hiyo ni moja kati ya package ambayo unaweza kuona Simba inaenda kuweka hata akiwa nao kwenye kipindi ambacho kimebakia, na amesaini mkataba wa mwaka moja na nusu.
Sawa, narudi kwako. Mimi nataka nikwambie mtazamaji wa Mpenja TV kuhusiana na Vunja Bei. Hawa jamaa wanauza na kusambaza jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars, bila kusahau njoo Kariakoo 2020. Wanauza viatu vya aina zote bila kusahau nguo za kiume. Wanapatikana pale Msimbazi Polisi, ulizie ule msikiti wa Kwadrisa. Nao pia Chimwene Safari wanafanya safari zake kutoka Dar Mbeya kila siku. Ukitaka kufanya booking fika pale, ofisi zao ziko Mabibo pamoja na Mbezi mwisho pale karibu na kituo kile cha Magufuli. Lakini pia haya mabasi bana, ukipanda humo ndani unaweza kusema upo kwenye ndege fulani hivi ardhini, wakati ni basi kwa namna ambavyo yapo mapya na ya kisasa. Nirudi kwako Michael Hyera, nataka umezungumzia faida, neno la watu kuongeza bato yake dhidi ya Chama, kusema kwamba yale vilio ambavyo vilikuwa katika safu ya kiungo ya Simba tayari sasa vimekwenda kumalizwa rasmi Saido Ntibazonkiza.
Ya kwa Saido Ntibazonkiza kuongezeka kwake inakuwa ni faida kwa sababu ataenda kutoa kitu extra. Unajua ni issue sana kwa wachezaji au timu kuwa na gap kubwa sana la kiuchezaji. Yaani kwa mfano una kikosi chako cha kwanza, of course kila timu ya mpira wa miguu inakuwa na first 11. Yaani hilo ni jambo ambalo haliepukiki. Hata uwe na kikosi kipana namna gani, lakini utakuwa na kikosi chako cha kwanza. Hiyo ni jambo ambalo haliepukiki. Lakini inafurahisha zaidi ama inampa faida mwalimu zaidi pale ambapo wachezaji ambao wanaanza kwenye kikosi cha kwanza na wale ambao watakuwa kwenye kikosi cha akiba wanakuwa na uwiano ambao hutofautiani sana. Lakini ukiwa na mchezaji let's say anayeanza anamzidi mara 100 mchezaji ambaye yupo kwenye bench, tafsiri yake ni kwamba ukishamaliza plan A hakuna plan B, umeisha na unaweza kupoteza mechi ya mpira miguu. Kwa hiyo kuwa na kikosi kipana na kutokuwa na magap makubwa kati ya mchezaji ambaye anaanza na yule ambaye anatokea kwenye bench inatoa faida pia kwa mwalimu kuweza kuona jinsi gani ambavyo timu inaweza ikafanya kazi na kuweza kupata kitu ambacho kitakuwa ni kizuri. Kwa hiyo Saido anaenda kuongeza kitu kwenye ile eneo kwamba mwalimu sasa anaamua kwamba leo hii Saido anza kwenye mechi ambayo tunacheza, Chama yuko nje. Tafsiri yake ni kwamba wakati ambao mechi inaendelea, kwenye ile process ambayo tunahitaji ya ongoing coaching, kwamba mwalimu wakati ambao mechi inaendelea anatizama mechi, anaona kwamba hapa anahitaji huduma ya mtu fulani. Akirudi kwenye bench akaona kwamba huyo mtu yupo, mwalimu ndampa credit kwamba amefanya sababu ambayo ni ya uhakika na imeenda kumpa faida. Kwa hiyo kama mwalimu atakuwa anaangalia kwenye kikosi cha kwanza, akarudi kwenye bench akaona kwamba quality ambayo iko nje na ndani, bora ni mwache aliyebaki ndani, hiyo timu haiwezi kutoboa. Lakini itatoboa pale ambapo ataona kwamba waliokuwa ndani na waliokuwa nje, kwamba huyu akizingua namchukua mtu mwingine hapa na anaingia uwanjani, kitu kinaendelea kuwa vile vile. Kwa hiyo ni faida ambayo timu inaipata kwamba isiwe na utofauti mkubwa sana wa quality ya wachezaji, kwamba huyu ambaye anaanza na huyu ambaye anakaa bench kuna muda anaweza akawa anakupa kitu kile kile ambacho kinakupa faida kwenye mechi ya mpira wa miguu.
Sawa, mimi ni kushukuru sana Michael Hyera.
Shukrani sana na karibu.
Umenipa kile nilichokihitaji. Bana mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni Michael Hyera ametupitisha hapo kuhusiana na Saido Ntibazonkiza kutambulishwa rasmi ndani ya klabu ya Simba kwa kandarasi ya mwaka mmoja na nusu. Amezungumza kwa wingi sana, amezungumza kwa weledi sana. Mimi naitwa Latifa Nafi, mwenzangu ni Wivi Nchweni. Mpenja TV tunazungumza michezo. Tembelea maduka ya Merere Sports kwa ajili ya kujipatia vifaa bora vya michezo kwa msimu huu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya, ili upate muda wa kwenda gym pale au mazoezini upashe pashe mwili. Vifaa vinapatikana kwa Merere Sports.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, Ukutana na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.